Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Nilikuwa nikifuatilia tukio moja ambalo linaendelea kule ndani ya Gaza. Kuna wapiganaji wa Hamas kama 200 au wastani wanasema si chini ya 100, 200 si chini ya 100 wamekwama kwenye tunnel. Unajua tunnel ile kwenye handaki. Kwa hiyo Uturuki inasema ni lazima Israeli iruhusu watoke, aliyekuwa Marekani imemtuma Jared Kushner, mkwe wa Donald Trump, aende kushughulikia hilo swala, ila Israeli inasema inawazuia ima wasalimishe silaha zao au iwashambulie. Huu mvutano unaendelea mpya, na kuna baadhi ya watu waliniambia. Sasa wazee wa location, leo niko sehemu tofauti na mlizozoea kuziona. Nimetembelea kliniki ya Halali Clinic. Hii ni kliniki ya herbal, unaweza kusema kliniki inayotibu kwa mitishamba tu, lakini dawa zenye ubora sana. Hii iko Mwananyamala Komakoma. Kwa wale wenye matatizo, mfano una kiharusi au una jamaa na kiharusi, unaweza ukafika kwa hapa Halali Herbal Clinic ambayo iko Komakoma. Lakini kwa wale wana matatizo labda ya vidonda vya tumbo sugu, matatizo ya nguvu za kiume, wale wana matatizo ya bawasiri, wale wenye matatizo ya tezi dume, wenye matatizo mbalimbali ambayo unahisi kuwa yanaweza yani yanaweza kukusumbua. Kwa hiyo hii ni kliniki moja ambayo kwanza ina vifaa vya kisasa, yaani vipimo vya hapa ni vipimo kabisa ambavyo unavipata kwenye hospitali zote kubwa. Kwa hiyo madaktari watakupima hapa, waangalie kwanza una shida gani, alafu wakishagundua katika vipimo vya kisasa, vipimo vya kizungu unaweza kusema, baada ya pale wakishajua tatizo gani, sasa ndio watakupa matibabu kwa dawa ambazo zaidi ya 90% ni dawa zilizotengenezwa kwa mitishamba ya asili ambazo hazina madhara. Ninasema hazina madhara kwa sababu mimi pia ni mmoja wa watu ambao wametibiwa pia hapa, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao watu wangu wa karibu pia wameshakuja hapa ambao niliwasontea wafike hapa, wakafika hapa na wamepata huduma na nashukuru wanaendelea. Utakutana na Dr. Hassan, mtaalamu wa masuala ya binadamu kwa miaka mingi kabisa, na anatoa huduma nzuri kabisa kwa watu ambao kama wana matatizo pia ya pressure, wana matatizo ya sukari, hapa utapata suluhu. Kwa hiyo ukipata nafasi, wewe tembelea hiyo hospitali inaitwa Halali Herbal Clinic, iko hapa Mwananyamala Komakoma, Dar es Salaam. Lakini pia unaweza kuwasiliana nao pia kwa namba za simu hizi hapa chini. Unaweza kupiga, watakwambia upo popote, ukiwa ndani ya nchi, ukiwa nje, wanahudumia. Hata kwa wale walio nje unaweza ukapiga ukatoa maelezo na umwa nini na nini, wakakutumia dawa, ukawaeleza uko nchi gani, wakaangalia utaratibu wa kukufikishia dawa na zikakufikia popote ulipo. Kwa hiyo kuwasiliana nao kwenye hizo namba. Na mimi nimekuja, si mara ya kwanza kuja hapa, nimekuwa nikija mara nyingi, japo leo labda ninazungumza na wewe nikiwa hapa, lakini mimi hapa naweza kusema kuwa ni mwenyeji kwa sababu nakuja mara kadhaa. Hupenda kuja kutazama mabadiliko yangu ya kila mara, kwa sababu daktari huwa ananipa baadhi ya dawa, tumia hii kwenye kitu fulani, kama muda nakuja na cheki kimeondoka nini, kwa sababu vipimo ni vya vile vile vya kwetu ambavyo unavipata kabisa na unaona kila kitu. Kwa hiyo na wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo lolote katika yale ambayo nimekutajia, namba yao hii hapo na unaweza ukawatafuta. Sasa Trump ameamua kumtuma Jared kwa sababu Trump anatamani mazungumzo ya awamu ya pili yaende, yani kuwa hataki Israeli iishie pale pale, anataka kuwa mazungumzo ya awamu ya pili yaende, ambao kuwa upande wa pili wa Israeli imeonekana kama kuna kazi kubwa, kwa sababu mvutano mpya ni kuwa vikosi gani vinakwenda kukaa Gaza, hali ya kuwa tayari bunge la Israeli limesema kuwa halitaki kikosi chochote cha Uturuki kisogee pale, na inatajwa kuwa Uturuki Ndio nchi pekee ambayo imeidhinisha kikosi cha askari 2,000 ambao wanaweza kwenda kuingia Gaza na wakawa sehemu ya Hamas licha ya kuwa Hamas wana silaha, kitu ambacho nchi zingine zote zimekwepa hilo swala, kuwa wanasema hatuwezi tukaenda kukabiliana na Hamas wenye silaha kabla ya kuzungumza au ili swala lipelekwe kwa kitu ambacho Misri wamekipendekeza kuwa mazungumzo yote yapitishwe kwenye Baraza la Usalama, kuwa idhini ya vikosi vya kimataifa kuingia Gaza viidhinishwe na Umoja wa Mataifa. Israeli wamekataa, wanasema hakuna, wao ndio watachagua nchi gani iende na nchi gani isiingie. Sasa kituko ni kuwa mpaka sasa ni Uturuki pekee imeidhinisha kuwa iko tayari kupeleka kikosi ambacho kinaweza kikakaa upande wa Hamas hata kwa hivi sasa, na hakuna nchi yoyote ambayo imeidhinisha. Lakini Israeli hataki Uturuki isogee kuwa na kikosi chao kiko pale. Sasa kadhia ya kukwama wapiganaji wa Hamas kwenye mahandaki, Marekani wameingilia kati, kwa sababu Israeli wanalazimisha kuwa ni lazima wasalimishe silaha zao au watoke au tuwashambulie. Marekani wanaona uamuzi wa Israeli kuwashambulia utaenda kuvunja makubaliano dhaifu ya usitishaji wa vita yaliyoanza tarehe 10. Makubaliano dhaifu ya usitishaji wa vita yaliyoanza tarehe 10. Na Trump anaona kuwa itamchukua muda mrefu na itamuharibia zaidi katika kutimiza malengo yake, kwa sababu Trump amebakiza miaka 3 tu za kuwapa Wamarekani nini wanataka. Kurejea tena kwenye hili huenda kukazua mzozo mwingine mbaya zaidi. Lakini vyombo vya habari kadhaa vya Israel na Marekani viliandika wiki jana kuwa si hilo tu Trump aliyoamua, ameamua kupeleka kikosi maalum cha Marekani ambacho kitasimamia kwenye mipaka miwili, mipaka ambayo inaelekea upande mfano mpaka wa Rafa. Mpaka wa Rafa ni kati ya Rafa na Misri, kati ya Gaza na Misri, wenyewe umefungwa, haujafunguliwa hata katika kwenye kutuliza hili. Mpaka wa Kerem Shalom unakuja upande wa pili, kama unakwenda Eilat, unakuja unaingia karibu na upande wa West Bank, unakuja kama unataka kwenda Beersheba na miji mingine unaweza ukapitia huko. Huu mpaka ulitumika zaidi kwa malori hata wakati wa hamna mzozo, ni malori yanayoingia na kutoka. Mpaka unaitwa Kerem Shalom kwa Wayahudi wanasema, Waarabu wanasema Karim Abu Salim. Ndio mpaka ulio wazi na ndio mpaka pekee unaoingiza bidhaa Gaza kwa hivi sasa, licha ya kuwa ni chini ya mkataba, yani chini ya makubaliano, kwa sababu makubaliano ni gari 600. Wastani wa gari zinazoingia hazizidi 170 kwa siku, katika bidhaa ambazo sio muhimu. Yani mgogoro wa bidhaa gani zinaingia ndio unakuja kwenye ugomvi. Sasa Marekani na vyombo vya habari vilivyoripoti kuwa Marekani atakwenda kuchukua doria kwenye mipaka yote miwili pamoja na vikosi kadhaa vya kimataifa ambavyo vitashirikiana na vikosi vya Marekani kukaa kwenye mipaka, kuwa vyenyewe ndio vitakuwa vinaidhinisha na vitu gani viingie, vitu gani visiingie, kwa sababu malalamiko ya Gaza kuwa vitu muhimu haviingii, kama vyakula na mahitaji muhimu hayaingii kwa sasa. Watu wanataka nyama hazipitishwi, samaki haziingii, mboga mboga haziingii, sijui matunda. Wanapitishiwa sigara, pombe na vitu visivyokuwa na msingi kabisa ambao havina, yani watu hawavihitaji kwa sasa, kwa sababu vitu vya muhimu, mahema hayaingizwi, mabranketi kwenye kipindi cha baridi ambapo kinaelekea hayaingii. Kwa hiyo Israeli anawachagulia nini cha kuingia ambacho hakina faida kwao. Sasa Marekani anaona kama kuwa hakuna njia yoyote ya kuokoa hiki kitu, inabidi aende. Manake utaona kuwa ni kama kuna kuonyesha kuwa kila mmoja anataka atimize malengo yake kwa wakati wake, kwa sababu umeona kuna mgogoro mpya ambao Israeli wameuanzisha hivi sasa upande wa pili wa Lebanon, na mashambulizi yameelekea Lebanon kwa Hizbullah. Tumeona mashambulizi makubwa wiki jana, milipuko mikubwa ikielekea upande wa pili wa Lebanoni, kwa sababu ni kile ambacho nimekizungumza siku nyingi kuwa kwa sababu ni siasa ya ndani, kuwa Netanyahu na washirika wake hawataki kujadili siasa ya ndani. Siasa ya ndani ni tishio kwa maisha yao. Siasa ya ndani inaondoa kila kitu. Sasa katika hili ambalo unaona Trump anajaribu kurekebisha vitu ili aweze kuwatuliza Wamarekani kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata Trump anaona mabadiliko. Trump anajua Wamarekani wanataka nini. Unajua uchaguzi uliomalizika wa Marekani wa kumchagua meya wa New York Mamdani ume alert serikali ya Marekani na kujua kabisa mwelekeo wa raia wa Marekani uko wapi, kwa sababu kampeni kubwa ya kumzuia Mamdani kuwa meya imefanyika kwa kiwango kikubwa.
Mamilioni ya madola yalichangwa kwa ajili ya kuzuia Mamdani. Wafanyabiashara wakubwa wa Kizayuni na wa Kimarekani walihakikisha kuwa wana uwezo wa kumzuia Mamdani. Fikiria kuwa zaidi ya dola milioni 40, zaidi ya asilimia 40 ya fedha iliyotengwa na AIPAC kwenye uchaguzi mkuu uliopita imetumika kwa ajili ya meya tu wa New York, na wameshindwa. Na wameshindwa, maana yake kuwa wanafahamu kuwa hivi sasa Wamarekani sio tena wanaoshikiwa akili kuamuliwa kuwa eti Israeli ni Marekani. Ukitazama Wamarekani maoni yao kwenye vyombo vya habari, wanaona kuwa ni lazima tujiepushe na hiki kitu kinaitwa Israel. So kitu hiki Trump anakiona na anakisikia na anakifuatilia kuwa kuna tishio kubwa la mabadiliko kwa Marekani. Kama tunaweza kuendelea kumsapoti Israeli bila mipaka, tunaweza tukamsapoti pabaya na tukatumbukia pabaya. Kwa hiyo Trump anaona kuwa ni wakati sahihi wa hivi sasa kuwa naweza kuweka mambo sawa kwa kutumia nguvu kiasi kumdhibiti Netanyahu. Ndiyo sababu ya ziara ya Jared. Jared amekwenda kuzungumza na Israeli kwanza kukubali mazungumzo ya kuhusu hawa wapiganaji 200 waliokwama kwenye handaki, jinsi ya kuwatoa, jinsi ya kuwaachia. Israeli madai yao ya kutaka wajisalimishe, na tayari Hamas wametangaza kuwa hawatojisalimisha. Yaani wamesema kuwa hawakubaliani na wao kujisalimisha. Kwa hiyo ni kama vile Trump amemtuma mkwe wake kwenda kuwakilisha katika kile ambacho anaona kuwa ni lazima tudhibiti kuwa pasije kulipuka. Ndio hili. Sasa Uturuki imeingilia kati kutaka hatma ya hawa, kwa sababu Uturuki ilipendekeza na ndio iliyosababisha mwili wa yule mwanajeshi wa Israeli aliyorudishwa mwisho wa wiki, ambaye yeye anatajwa kuuawa toka mwaka 2014. Kwa wale ambao wanadhani huu mgogoro ulianza Oktoba 7, unaweza ukapata jibu kuwa 2014 Israeli na Hamas walipigana, na mmoja ya watu waliokufa ni huyu mwanajeshi ambaye mwili wake umerudishwa juzi. Toka 2014 aliuawa na mwili wake ukawa unashikiliwa upande wa pili wa Gaza. Kwa hiyo haya mambo hayakuanza Oktoba 7 kama vile hadithi inavyosema. Sasa anachojaribu Trump ni kushindana na muda wake wa urais uliobaki na kurekebisha baadhi ya vitu ndani ya Marekani, lakini wakati huo asiwakimbize washirika wake ambao wanampa fedha nyingi wa Mashariki ya Kati, ambao wanaonekana kuwa ndio walilisukuma swala hili la usitishaji wa vita ambao umekuwa ni usitishaji ulioporomoka. Israeli imevunja vifungu au unasema imevunja kanuni za usitishaji kwa zaidi ya mara 194. Wapalestina 242 wameuawa toka usitishaji wa Oktoba 10. Toka Oktoba 10 mpaka nazungumza na wewe hapa, Wapalestina 242 wamekwisha kuuawa licha ya kuwa kuna usitishaji, lakini 650 wamekwisha kujeruhiwa katika kipindi ambacho kinatafsirika kuwa kuna usitishaji wa vita. Kwa hiyo ziara ya Jared ni ziara ambayo imekwenda kwa ajili ya kwenda kupoza upepo na kuituliza Israel na kumdhibiti Netanyahu. Hatujui huu Netanyahu atadhibitika na Trump au mwisho Trump anaweza kuamua kuacha na huu mzozo ukaendelea, kwa sababu tayari Trump anamaliza mwaka mmoja na unakwenda na mzozo still bado upo, na Trump ana miaka 3. Je, anaweza kalitimiza hili na kuzuia vile vingi ambavyo anavitaka? Hatujui nini kitatokea. Asanteni, nimetaka kuzungumza na nyinyi hilo nikiwa katika Khalali Herbal Clinic Mwananyamala, koma koma.
Rahby Digital, haki na ukweli.